Mara nyingi familia zinazoishi mitaani hupuuzwa sana na wengi, kwani aghalabu wao hujihusisha na maisha ya ombaomba mitaani ili kujikimu kimaisha, haswa mahitaji ya msingi.
Hata hivyo, kuna kundi moja la vijana wanaoishi mitaani hapa Nairobi ambao wameanzisha kundi linalojihusisha na kuosha magari ili kupata chakula cha kila siku badala ya kuombaomba.
Mwanahabari wetu Philemon Kimaiyo ana mengi zaidi.
Hapa ni katika mzunguko wa Globe jijini Nairobi. Kundi hili la vijana wanaojihusisha na kuosha magari walikuwa vijana wa kurandaranda mitaani wakiombaomba kabla ya kuanzisha kundi hili linalojiita City Hustler Youth Group.
Tumekuwa kwa street kwa muda kama wa miaka 10. So nikaja nikafikiria, nikaona hapana, suggest kikundi, alafu tutafute mahali hata tuwe tunaosha magari, tuwe tunapata kitu ya kukula. Nikaenda kwa chief na nikaenda kwa kule Nyayo House, nikaweza kufanikiwa kuregister kikundi. Hii group iko na bank account. Every week nafanya savings ya minimum ya 50 bob, but unaweza fanya more.
Wanasema kazi hii imewasaidia kuvutia wenzao walio katika uhalifu kukoma kuwa wahalifu na kuanza kujichumia kwa njia halali.
Nikuja hapa nikajipata naishi Nairobi, maisha ya nje nini, nikakuwa chokora, nikakuwa mwizi, nikakuwa nini, nikateseka kwa muda. Sasa nafurahia, naonanga mpaka hapa tunaosha magari, tunapata kukula, tuombi bado Mungu ametusaidia bado. Bado mpaka watu hapa sahii wako na mabiashara, wengine wameweka biashara hapa. Hapa kulikuwa kichaka bado.
Hii kikundi kimenisaidia, sahii niko na familia, nasomesha watoto.
Changamoto kuu wanayokumbana nayo ni kunyeshewa wakiwa katika harakati ya kuosha magari, huku wakisalia kutegemea maji ya mto Nairobi kwa maji wanayotumia. Wateja wao wakuu huwa ni madereva wa magari ya uchukuzi ya umma.
Hawa vijana ukiwaletea gari, hakuna kitu huwa inapotea ndani. Kitu ya pili, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa vile saa hii hakuna ajira, ni vijana wanajua kujitafutia. So lazima tuwapromote kama mandugu zetu, sababu wakikosa kazi, tunajua insecurity itaanza kupanda.
Japo wanahitaji wahisani kujengea kibanda kizuri cha kuoshea magari, wanawarai vijana wanaoombaomba mitaani kujitokeza kufanya kazi ili kujichumia. Philemon Kimaiyo, NTV.